Okay. Sasa leo naenda kuelekeza jinsi ya kukusanya tokens. Hatua ya kwanza utakuja kubonyeza hapa kwenye Fireside. Kwa hiyo ngoja tuguse, atusubirie ifunguke. Haya, sasa baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye my tokens. Haya, utagusa. Haya, sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye watch ads. Sasa hii sehemu ndio sehemu ya kukusanya tokeni. Tunakusanya kwa kuangalia matangazo. Kwa hiyo inabidi uje hapo uangalie matangazo matano. Baada ya masaa 8 tena unaweza ukaingia tena ukakusanya token kila baada ya masaa 8 na unaangalia matangazo matano matano, na yakiisha unakuwa unapewa tokeni tano tano. Hatubonyeze sasa mfano hapa kwenye watch ads. Haya.
Deal or no deal. Deal or no.
Haya sasa, baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye reward granted, sawa?
Let's see.
Yes, utakuja kubonyeza hapa kwenye reward granted.
What's in your case?
Yes, sasa kisha utakuja kubonyeza hapa, sawa? Tunataka tulikate hili tangazo litoke, au uje uguse hata hapa, sawa? Tunataka tuondoe hilo tangazo litoke. Haya, baada ya hapo utasubiria kidogo hapa kwenye X pajae, hapo utakuja kupagusa. Tusubiri pajae kwanza. Yes, tayari pamekwisha jaa. Kwa hiyo utakuja kugusa hii X. Haya. Tangazo la kwanza tumekwisha maliza kuliangalia. Tusubiri tu atupatie token yetu moja tayari. Congratulations, tumepata token moja. Utakuja kubonyeza hii X. Sawa? Tayari. Na ukijaribu kuangalia token zangu hapa zimeongezeka. Mwanzoni zilikuwa 150, sasa hivi ziko 151. Hizi tokeni ni muhimu sana kwa sababu bila kuwa na hizi token huwezi kuposti kitu chochote kwenye Fireside. Una biashara yako huwezi kuposti kama una hizi tokeni. Kwa baadaye tukienda kwenye open mainnet hizi zitasaidia sana kwenye kuposti sasa watu wenye biashara mbalimbali. Yes. Ukitaka kuangalia mwendo ni ule ule tu, unakuja hapa kwenye watch ad unaangalia zinakuwa ni tano. Ni hivyo hivyo tu unakuwa unaangalia, unabonyeza mikasi matangazo ya kisha unapokea token zako hivyo hivyo. Hivyo hivyo wala hata mna ugumu wowote. Yes, ni muhimu usije ukakaa bila token hata moja. Kusanya ngao hata 100 zikae hapo zitulie. Yes, basi ya kwangu ndo hayo.